Utokomee mbali uende huko kwako ukapeleke PhD ya kuharibu uchumi. Mara tena tumwambie hivi kwamba watu, na ni vizuri wachungaji muombe, kwa sababu William Ruto ni binadamu na binadamu hugonjeka, na magonjwa ni ya aina mbili. Kuna ugonjwa wa kimwili na ugonjwa wa kiakili. La sivyo, kama mtu si mgonjwa wa akili, labda anavuta bangi mahali na kuanza kuona picha zingine. Manake akituambia Singapore, hiyo si ndoto. Hiyo si ndoto. Hizo ni ndoto za kuogofya. There is a very big difference between a vision and a hallucination. And PresidentRuto must be suffering from some hallucination of a kind. And that is why I appeal to his doctors, his medical staff, to look at his mental health. You cannot be telling us, you cannot be telling a patient in Kenyatta who has not had a meal that you are taking them to Singapore. Kama acha wagonjwa pale Kenyatta wapate chakula kwanza. Kama unatuambia kuhusu Singapore, leta pesa katika shule zetu na uache udanganyifu. Kama wewe unataka kutupeleka Singapore, ujue Singapore ilitokea kwa sababu hakukuwa na ufisadi kule. Wewe ufisadi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kenyatta National Hospital collects an average of 60 million Kenya shillings every day. But Kenyatta National Hospital receives the same, collects the same through a pay bill account that goes to the national government. The national government does not release any funds. Tunapoongea sasa hivi wagonjwa Kenyatta hawapati hata chakula. Wagonjwa Kenyatta hawapati hata matibabu yale ya kule laboratory. Na mtu anatuambia ati anatupeleka Singapore. Aciari mwekuo? Mwekuo? Nĩ mũciari ũrĩkũ wĩna mũtwe ũngĩra mwana wake atĩ nĩakamũgũrĩra ndege rũciũ na mwana ndarĩ ararĩa irio? Mũndũ ũcio tũrĩ o hamwe? Tũrĩ o hamwe? Nĩ mũciari ũrĩkũ ũcio ũngĩra mwana wake atĩ nĩekũmũtwara thukuru ĩrĩhagwo 800,000 o mweri, I mean o tamu, na mwana ũcio uniform nĩ ndarũku? Mũciari ũcio no tũkorwo twĩ hamwe? Ndio sababu tunasema wachungaji wetu waombee rais wetu sana, ikiwa kuna kitu ambacho kinamsumbua apate kupona ili aweze kuendeleza nchi yetu vile inavyofaa. Na mwisho tumwambie William Ruto awachane na siasa ile ya kuku. Nĩ mũrĩa ngũkũ ĩkaga? Kuku akitaga yai kila mtu lazima ajue. Oh, nimetaga yai, kuja nimkule, nyinyi ndio anawalisha. Nyumba unatujengea nyumba 120. Murang'a ina watu milioni 1. Halafu kila siku natuambia nimejenga nyumba, nataka kuwajengea soko, nataka, na shuleni hamna chochote. Tunamuomba awe kama ng'ombe ambaye hulisha jamii nzima kwa maziwa na maziwa kwenda kuuzwa na hasemi chochote. Hayo ndiyo maombi yetu tu leo hii. Na niĩ nĩ mũĩ ndiaragia siasa mathiko-inĩ kana handũ ta haha mau maimo manĩrĩra, na nĩngũhoya mũnjiguĩre tha na mũnjohere. Kwa hivyo kwa hayo machache nataka niite seneta wa Nairobi. Oh, tumezidi sana. Tunaomba kusamehewa. Tunataka tuite seneta wa Nairobi, Senator Edwin Sifuna, aje aseme mawili matatu. Oh. Tumsaidie na hiyo stand tafadhali, sijui nani.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Joe Nyutu kwa familia ya ndugu yetu Mheshimiwa Gakuya, viongozi wote ambao wamefika hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wale ambao ni viongozi wetu wa kidini, nyote ambao wamefika hapa na wasalimu kwa jina la Yesu, hamjambo. Naomba kama unaniona unipungie mkono. Salamu Ya mama Muchiri, tunasema alale mahali pema peponi. Mimi ndio Sifuna. Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nimefika hapa, unajua kuna watu wanataka kutuambia matanga gani tunaweza enda, harusi gani tunaweza enda, na wanataka kutuchagulia marafiki na maadui. Sisi wa Nairobi, sisi wa Nairobi, sisi ni familia moja. Huyu Mheshimiwa Gakuya ni mbunge wa Embakasi North. Kule Embakasi North, kama hamjui, walichagua senator wa ODM, wakachagua MP wa UDA, wakachagua MCA kule Dandora 4 wakaweka ODM, Dandora 3 wakaweka UDA, hiyo ingine wakagawa vile wanataka. Wana ODM, wana DCP, wana ODM, wana UDA, wana Wiper. Nairobi wote walipewa nafasi. Wacha niwaambie, Nairobi ilituma jumla ya watu 19 kwenye bunge. 17, 18 actually members of the National Assembly and one senator. Kwa hiyo group ya watu 19, kama hamjui, iko Waluhya, iko Wajaluo, iko Wakikuyu, iko Wakamba, iko Wasomali, tulichagua mpaka Mgiriki. Women rep wa Nairobi ni wa wapi? Ni wa Greece. Sasa ndio mjue sisi zote Nairobi ni ndugu. Huyu ndugu yangu wakati anachaguliwa Embakasi North, mimi nilishinda kiti ya senator Embakasi North, huyu hapa. Na hakuna siku hata wakati tunafanya campaign tulikwaruzana na yeye. Mheshimiwa Gakuya, hata watu wa ODM ambao wanaishi kule Embakasi North walikupigia kura. Hata wao wakati unafanya maendeleo wananipea ripoti kama Secretary General, wananiambia basari unagawa mzuri, wananiambia maendeleo unapeleka kila mahali. Si ati kwa sababu Dandora 4 hawakuchagua mtu ya UDA kama MCA ati hampati maendeleo. Wanapata. Wale wapati wakuja waniambie leo. So sisi tunataka kusema kama watu wa Nairobi, sisi ni timu moja. Na wakati kuna masuala ambayo yanahusu Nairobi tunasimama sisi sote kwa kipamoja. Mwaka uliopita sisi wote ambao tumechaguliwa kwa bunge, 19 of us, wakati ambapo tuliona kwamba recruitment ya jeshi sio fair kwa watu wa Nairobi, wanatupatia centers kidogo. Mheshimiwa Gakuya alikuwa wa kwanza kuweka sahihi. Tulienda mpaka kotini kustaki serikali ya Kasongo kumwambia lazima tupewe fairness pale Nairobi, vijana wetu pia wapate nafasi. Mheshimiwa Mawathe yuko hapa, alitia sahihi. Mheshimiwa Mark Mwenje na wote ambao wamechaguliwa. Nataka Mheshimiwa Gakuya, kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya watu wote wa Nairobi, kwa niaba ya chama kizima cha ODM, niseme pole kwa kumpoteza mama yako. Kupoteza mama ni kitu kichungu sana. Na Mheshimiwa Gachagua, sisi huwa tunasimama pamoja. Hata mara ya kwanza mimi na wewe kupatana kwenye hafla kama hii, tulikuwa Nyeri kwa ndugu yangu huyo amekaa nyuma yako, Meja Donk, tukisindikiza mzazi. Tumeenda mpaka kule Ukambani kwa ajili ya kumsindikisha mzazi wa Mawathe wakati alikufa. Wote ambao wamewahi kupata msiba kama huu, huwa tunajitokeza sote kama wana Nairobi. So mtu asiniulize nafanya nini hapa. Unajua moderator, kuna watu wamechaguliwa constituencies ambao familia yao peke yao is big enough kufikisha kura 15,000 mtu anakuwa mbunge. Pale Nairobi lazima uchaguliwe na kila mtu. Mimi Sifuna nimepigiwa kura pale Nairobi na kabila zote zote, ndio ukuwe senator wa kaunti ya Nairobi. Wakamba lazima wakuunge, Wakikuyu lazima wakupigie, Waluhya wakupigie, Wajaluo wakupigie, Wahindi wakupigie. Bila kura yao hauingii. So pale Nairobi hatutaki kuambiwa mambo na watu ambao kwa kijiji yao peke yao, kijiji tu wako familia yao wamezaana sana, wamefikisha watu 3,000 wanakuchagua unakuwa mbunge. Nairobi is a different issue, na sisi tunaishi pamoja. Mimi nimesema sitakubali mtu anichagulie marafiki zangu.
Sitakubali mtu anichagulie maadui wangu. We kama uko na shida na Methu kwa sababu huwa anyoi, hiyo ni yako. Mheshimiwa Methu, mimi Disemba nilikuwa nyumbani, nimeenda kuona wazazi. Kule Western ni one term. Sasa unajua nyinyi huwa mnaringa ati nyinyi ndio wenye one term. Nataka kuwaambia kama katibu mkuu wa chama cha ODM, maeneo yote ambayo yalikuwa naunga baba Raila Amolo Odinga yamechoka na Kasongo. Wote wamechoka na Kasongo. Nimeingia hapa, nilikuja mapema kidogo nikapata fursa kukutana na watu wanachuna majani chai hapa. Wananiambia vile Makasongo ameingililia mambo ya majani chai hapa mpaka ameharibu soko ya majani chai. Soko ile mlikuwa mnapeleka Sudan kwa sababu ya hii vitu yake imeharibika, hakuna. Ile mbolea badala ikuje Julai inakuja Disemba. Ama nilikuwa naambiwa uongo? Nimeambiwa mnaletewa hapa sheria waongeze ushuru kwa majani chai, sijui management fees, sijui nini. Vitu mingi iongezwe hapo kwa sababu ya kumaliza mkulima mdogo hapa. Na wewe moderator emeritus umetuambia, umetupea challenge hapa kama viongozi. Umesema kwamba sisi kama viongozi lazima tuzungumze kwa niaba ya vijana, kwa niaba ya kina mama, kwa niaba ya wazee, kwa niaba ya mwananchi, mpaka sauti zetu ziweze kusikika. I want to assure you ya kwamba mtu kama Sifuna huyu ukimwambia aongee ni kama kutuma samaki akaogelee. Hiyo ndio kazi yangu. Na nitajificha nyuma yako, nikisema jina yako kwa bunge usiniruke. Nitasema moderator wa Interfaith Council aliniambia niseme hii mambo, si ndio? Bunge, National Assembly ndio wanatoa pesa kila wakati ya kufanya mass registration ya voters. I want to assure you moderator, wakati mass voter registration itatangazwa, sisi vijana ambao umeona tukisimama hapa mbele ndio tutaongoza hiyo sherehe ya kuhakikisha vijana wetu wote wanachukua kura. Tutakuwa pale. Huko Nairobi wanajua Sifuna ni waziri wa sherehe. Unisamee moderator. Hizo mashini za kuandikisha wananchi vijana tutaingiza kila mahali mpaka huko Quiver zitaingia. Hao wanajua Quiver ni wapi. Kwa sababu project ya kupeleka Kasongo nyumbani haitaki mchezo. Lazima tukue deliberate about it and we are going to rescue this country. Na mtu asiwadanganye hapa ati oh sijui nini. I want to say any person can build a road. Anybody can build a house. Dictators build roads, dictators build houses. It takes a true patriot with values to build a nation. What we are trying to build is a nation. I'm telling you. Mtu ambaye anaheshimu demokrasia bado anaweza kujenga barabara. Mtu ambaye haui vijana bado anaweza kujenga barabara. Kwa nini mna insist huyu mtu ambaye anaua watu aendelee? Mimi najua Kenya hii it cannot afford another 5 years of William Ruto. It cannot afford another year of William Ruto. Na nataka nimalizie kwa kusema, kwa sababu mmesikia watu wakisema hapa Sifuna anaelekezewa maneno. Hii vita yote unasikia nikipigwa ndani ya chama cha ODM ni kwa sababu moja tu, nimesema Ruto one term. Na nina sababu. Mimi najua siasa ni ushawishi. Mheshimiwa Rigathi, unajua nimekuja hapa, nimesikia nyinyi mkiongea, nilikuwa nacheka tu hapo nikiwa nimekaa kwa sababu unisamee tu, lakini lazima niseme hii. 2022 tulikuja hapa kwa hao watu wa Mlima. Ai, tukajaribu kuwaingiza box wa. Tukaambia hao watu baba akiingia masomo ni bure kutokea chini mpaka juu. Tukasema matibabu itakuwa bure kutoka chini mpaka juu. Tukasema tutawadunga 6,000 kila mwezi. Mazee mlikuwa mnatuangalia tu. Mnatuangalia tu. Alafu ule jamaa mwingine sijui nani alikuwa amemfunza Kikuyu. Hako tu mwadhani ya gosho. Akiingia hapa bana, nyinyi watu mnasema huyo ndio tunataka. Sasa saa hii nasikia vile mnaongea, naona mambo si mbaya. Mambo si mbaya. Lakini lazima nitoe shukrani. Unajua watu wengi wamesahau Mlima Kenya hii kwa mara ya kwanza Baba Raila Amolo Odinga alizoa kura zaidi ya milioni 1. Na ndio maana mliona nikipigia Uhuru Kenyatta asante, kwa sababu alitusaidia. Mlitusukuma lakini alitusaidia. Wengine walikula pesa ya Uhuru Kenyatta sawa sawa. Mimi najua kama katibu mkuu pesa nyingi ambaye tulifanyia campaign ilikuwa inatoka kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Alitusupport.
Kihali na mali, ni ukweli. Lakini sasa si saa hii kuna mshenzi mmoja ametambua kwamba kuna ubaya ya pesa ya Uhuru Kenyatta. Nataka niulize Junet. Wewe Junet, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani? Siku ile ulikuwa unachukua hiyo pesa na hata yote hukuleta kwa chama, ingine ulikula peke yako na mabibi yako. Siku ile tutaanza audit ya uchaguzi wa mwaka 2022. Ni vizuri umeanzisha hiyo debate, kila mtu aseme ile kazi alifanya 2022. Wewe ulikuwa unakula pesa ya Uhuru badala ulipe agents, ukaacha hawa kina Wamunyoro wakatupiga 10-0. Saa hii tunalia huko nje. Kama sio wewe Junet, tungekuwa kwa serikali. So mimi huwezi nitisha bwana. Hawezi kunitisha. Wanasema Nairobi, ukipata sponsor mpya usianze kutukana ule alikutoa kwa bed sitter. So mimi nataka nikamilie hapo. Niwaambie Mheshimiwa Gachagua, hakuna mtu ambaye ana uwezo ya kunifukuza ndani ya chama cha ODM. We tulia tu. Sisi Waluhya tunasema mkienda kuwinda mnyama ambaye amekuwa akikula kondoo anakula kuku yako, amuendi wote kwa laini moja namna hii. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? We ingilia hii pande, akifikiria ni wewe, anasikia amepigwa mshale ya kifua. Anasikia mwingine amemshika shingo, mwingine amemshika mguu, kidogo kidogo fisi wapi? Chini. Kwa hivyo mimi nataka mkae ngangari. Sisi ndani ya ODM tunaamini kile kitu baba alituambia. Hakuna siku baba alituambia tuunge mkono William Ruto 2027. Hakuna. Hakuna. Na kwa sababu watu wamekuwa wakisema ile vitu baba aliwaambia, hii mwaka hata mimi nataka kusema ile vitu baba aliniambia. Baba aliniambia Kasongo 2027 home. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante Senator Sifuna kwa kufichua yale ambayo baba alikwambia. Sasa wamebaki watu wawili tu warefu ndio mzungumziwe na His Excellency the Deputy President. Na kwa hivyo hakuna mengine, lakini wale watakaokuja hapa tafadhali muombe William Ruto asifunge Kiganjo Police College. Manake sasa anataka kufungua nyingine Baringo ili uchumi wa Nyeri pale ufilisike, watu wetu waumie, lakini hatutamkubalia. Ndatigia andũ erĩ na othe o ũrĩa ndonete rĩa mbere ndona tarĩ kĩndũ akinyĩte. Ndona Gakuya rĩa mbere ndeciragia nĩ kanyamũ akinyĩte, ngĩona akinyĩte thĩ. Ndona gavana rĩa mbere Kang'ata ndona tarĩ kanyamũ akinyĩte. Andũ acio no matigarĩte. Na gavana Kang'ata, ukija hapa ni vizuri ujue MCAs wote wa Murang'a ni watu wa Riggy G. They cannot impeach you hata William Ruto akiwapatia pesa ngapi. Kwa hivyo kama wewe ni one term, uanze kusema one term. William Ruto akipatia MCAs wa Murang'a pesa, wataitwa na Riggy G na waambiwe you cannot impeach Governor Kang'ata. Koguo tia gucoka gwitigira ugaga mundu ucio ni one term, gutiri kundu ũngĩthiĩ. Asante sana, na kwa hayo yote nataka sasa niite Mheshimiwa Gakuya ndugu yetu ili atuitie gavana, kisha wapange vile watakavyoita Riggy G His Excellency. Karibu sana ndugu yangu.
Thank you very much, Senator wangu. Hata mimi sina mengi ya kusema kwa sababu ya muda. Nataka tu tutamatishe hii sherehe. Imekuwa sherehe ya kufana sana. Nataka kuwashukuru nyote ambaye mliwacha kazi zenu mkapata nafasi hii ya kuja tumsindikishe pamoja huyu mamangu mzazi hii, kwa sababu Mungu alimpenda zaidi kuliko vile tulimpenda. Mimi tu nikiongeza weight ya Nairobi kidogo, vile Senator Sifuna amewaambia, Nairobi rada ni hiyo na itaendelea namna hiyo, na ni mzuri tujue Nairobi is a cosmopolitan na ni dunia ya Kenya mzima. Na wakati tunaona sura ya Kenya Nairobi, tunajivunia kwa sababu Nairobi ni capital city. Na yangu ni kuhakikishia kwamba Sifuna mahali amekamata steering, sioni mtu wa kumwangusha. Na mimi najua Ataleta ODM mahali inafaa. Kwa hivyo Kasongo akisikia kukata ODM nusu apate kipande aende nayo, lakini chama wasie Sifuna, Sifuna amalize basi, kwa sababu unafikiri ni nani anaweka, who is a custodian wa vitu vyote vile zinaitwa za stakabadhi za ODM ziko na SG na ndio mwenyewe yako hapa. Kwa hivyo mimi najivunia nikiwa na Sifuna, ni dume na ni dume. Na kuna rafiki ingine yangu anaitwa Babu Owino na ni rafiki yangu, hata kama ako kwa kinyang'anyiro ya governor, tutaenda on a what we call healthy competition, na Nairobi itaamua, na Nairobi ikiamua itakuwa namna hiyo. Lakini ni mzuri niwaambie, ni mzuri ndugu zetu wale tunaita akina Sifuna na ile inaitwa Kenya moja yote, wailete hapa upinzani tuweze kupeleka Kasongo kwa muoso moja. Ile kitu nitaomba madugu zangu, tusije tuka create third force. Third force itakuwa ni ujanja wa William Ruto kujificha na kutuchochea na kutukata nyuma. Kwa hivyo ningeomba, third force is not a solution. What is required is a unity and a unity of purpose, and I am sure leadership of Sifuna, I have a great confidence in it, and I am sure he is a perfect driver, and he will be able to drive this ODM bus to where it deserves, because it does not deserve to Sugoi. It deserves somewhere else. So Sifuna na ndugu yangu, Babu rafiki yangu, sisi wote kama Nairobi lazima tutaongea lugha moja. Na raundi hii tafadhali wacha Nairobi isimame mahali ilipo, kwa sababu Nairobi ni upinzani. Na Nairobi tukiungana na Sifuna na tuungana na timu yote ya kina Babu, tutapea upinzani milioni 1.5 ya kura. Na raundi hii tutavunja rekodi ya Kiambu. Kiambu will be number 2, Nairobi will be number 1 this time round. Na kwa hivyo hiyo umoja itakuwa wa muhimu sana. Ile jambo nitasema leo, Nairobi tukiweza kuwinda munaisahau. Leo hatuna kawaziri hata kamoja, na ule PS tulipewa ni mtu wa Sugoi. Kwa hivyo nasema mipango mikakati ikipangwa ipangwe na Nairobi ipewe nafasi yake. Kwa hivyo ni hayo, na ningesema ndugu yangu Riggy G wakae atafute kikao, aite Sifuna hapo, aite hiyo timu na hapo, wazungumzage na hapo nyuma ya hema, tuanze kupanga safari tukielekea mbele, kwa sababu nakuambia Sifuna ni ndume and we cannot wish him away because he has his position. Na Nairobi hata tukisonga mbele, Sifuna akisema anataka kulinda hiyo kiti yake ya seneta, hata mimi nitaiunga mkono 100 kwa 100. Kwa hivyo mimi nataka kusema nyote vile mlifika hapa, hiyo biashara ya hiyo mtu wa Sugoi, mimi nataka kuambia leo mkiwa hapa, haswa watu wa mlima na watu wa jiji, mjue wale watu wanataka kutuelekeza turudi Misri, sisi hatutarudi kukula malenge huko, na malenge hatutarudi kukula. Na William Ruto, kwa news ya leo ni mzuri ujue there is a declaration today kwamba wewe utakuja na pesa ile umepora Kenya, na sisi tutakuja na jiwe moja kama Daudi, na tutakugonga wewe kama Goliath, moja tu tumalizane na wewe. Kwa hivyo hakuna kitu tunaogopa, na nakuambia hutashika Kenya mateka. Na wewe kwa sababu umemaliza kuwa vijana, sasa tunaona umeingilia wanasiasa. Wewe jua hata ukiwamaliza lazima safari itamalizika na utalala nyumbani Sugoi, na wewe ni one term. Nataka nimalizie hapo, niseme nilikuwa na wazee sijapea nafasi, lakini mzee mmoja yule wangu wa kule Dandora anaitwa Agatha, kuja hapa, utaongea, utasema jina, uko wapi? Are you there? Kuja hapa. Wagathago, kwa niaba ya Embakasi, wewe tusema jambo moja tu nikisimama hapa.
Bwana asifiwe. Mimi nataka kumshukuru huyu mama aliyezaa kiongozi huyu. Huyu mtu anaitwa Gachagua, kama nyinyi watu huyu anaitwa Gakuya.
Nyinyi kama hamujui, mjue leo. Amebadilisha Dandora inakuwa kama Westland. Na kama akichaguliwa gavana wa Nairobi, Nairobi itakuwa kama Singapore ama kama the best city in the world. Na nyinyi watu wa Embakasi North, nataka kuwashukuru sana sababu ya kuchagua huyu mtu. Na kusema kweli, ametufanyia kazi. Amefanya kazi. Unaona ameunganisha ma MCA wote. Na kiongozi wetu mkubwa anaitwa Gachagua. Ndio huyu tuko na yeye. Na anatulilia. Gachagua huyu ni kama wewe. Analia watu wetu. Watu wa Embakasi North, watu wa Nairobi, tutachagua Gachagua. Gakuya. Mkono juu. Basi sina mengine ila kumshukuru mama ya huyu aliyezaa huyu. Hata kama ameenda, ametuachia mtu ambaye kama hakumzaa hatungekuwa na yeye. Thank you very much.
Thank you very much. Thank you, Moraz. Niliona DCC wangu akiwa hapa, na kwa sababu hakuinuka wakati wengine, inuka tu nikutambue. Uko, are you within? DCC Embakasi North. Uko wapi? Oh, nashukuru sana na tuko pamoja, na nashukuru kupoteza kuwa na muda wa kuungana na sisi. Mungu akubariki. Nataka kumalizia na mtu mmoja, ndugu yangu anaitwa PS Saitoti. Tafadhali, uko wapi Saitoti? Si ungekuja tu hapa nikupe nukuta nusu nusu nusu, acha afike tu. Kuja kuja haraka haraka Saitoti. Sitaki useme ati nisikutambua Jabiri. Wacha nikutambue. Dakika moja tu, my friend. That's a minute.
Familia ya Gakuya, Riggy G, gavana wa Murang'a, maseneta walioko hapa, hamujambo. Mungu ni mwema na kila wakati. Jambo yangu ya kwanza ni kuipa hii jamii ya Gakuya pole kwa kumpoteza mama yao, lakini hata tunapompa pole tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alimpatia 77 years. 77 years sio miaka michache. Ameona marais 15 wa Amerika kutoka Harry Truman mpaka Trump. Ameona marais watano wa Kenya. Ameona vita ya Mau Mau, alikuweko wakati Mau Mau. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia mama wa nguvu. Ya mwisho kabisa nataka kusema mimi ndio chairman wa Jubilee, na Jubilee iko katika United Opposition, na ndio wakati Uhuru alifanya mkutano hapa Murang'a mwaka uliopita, aliambia watu wakimye kumshambulia Riggy G. Na tangu wakati huo hao watu waliambiwa waache kushambulia ama kutukana Riggy G, wamenyamaza kama maji ya mtungi. Kwa hivyo tuko katika United Opposition, na ule msichana alikuwa hapa ile anasema Lamu, mimi nimeenda Lamu. Lamu ya kwanza kuwekwa Lamu iliwekwa na Uhuru Kenyatta. Lamu Port ilijengwa na Uhuru Kenyatta. Sasa kama Uhuru alijenga Lamu huko, Lamu yuko Lamu na akajenga port, Kasongo amefanya nini Lamu?
Thank you very much, Saitoti. Bora tu nikutume nikikuambia, kwa sababu umedeclare mchana mko katika United Opposition yetu inayotukera sana ni kuona kama kuna dalili ya Matiang'i kwenda safari peke yake. Wewe kama wazee mkalizeni chini na umwambie akaenda barabara zake ataangukia patupu. Kwa hivyo aungana na wenzake madugu zake ili tuende safari moja, ili Kasongo haya ni muosho moja asubuhi na mapema. Wacha nichukue wakati huu nimualike gavana wa Murang'a ili atualikie kinara wa DCP Rigathi Gachagua.
Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, the chief guest ambaye ni Bazu, tuko na senator wetu, pia tuko na Mheshimiwa Munyoro, members of parliament, other senators, including Sifuna na Senator Methu na other senators, including wa Kirinyaga, the church na Kristiano. Ngai nĩ mwega. Wa mbere njuge kĩhinda gĩkĩ nĩ kĩa holiday ya mwaka mwerũ, no ndĩraugire kaba holiday ĩrũgame njũke mathiko maya tondũ Buda nĩ mũtongoria mwega. Njuge Buda, Ngai akũrathime, nĩ ũciarĩtwo nĩ mami mwega. Gũthurwo mĩaka rĩu nĩ hakuhĩ 25 ti ithako. Ĩramaanisha mami waku nĩ akũrerire wega na nĩ watinda ũkĩhe maũndũ make. Kwacua thiĩ na mbere na ngoro ĩyo ya gũtungata andũ a Murang'a. Nĩ tũtuĩkaga very proud rĩrĩa tuona andũ arĩa maumĩte Murang'a magĩtherema Nairobi na ũgatungatĩra andũ aya. Ngũkwacua Ngai nĩ agũkũrathima nĩ ũndũ wa kĩyo gĩaku. Ngwenda kuga atongoria arĩa mauma haha, maũndũ macio mwaria nĩ mwaragia maũndũ mega na maũndũ tũthikagĩrĩria. Ta rĩu njuge ũndũ ũyũ wa SHA nĩ ũhoro wa ma atĩ SHA ĩna thĩna, ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Ta rĩu ithuĩ Murang'a County nĩ ndaigua mwagweta program ĩyo tũkoragwo nayo tũheaga andũ kandi mathiĩ thibitarĩ. Ithuĩ nĩ kũrĩha tũrĩhaga SHA na tũtirĩ na thirĩ wao, no rĩrĩa twaheana motungata SHA nĩ yagĩrĩire ĩtũcokerie mbeca o ta ũrĩa ĩcokagia thibitarĩ ici ingĩ. Andũ arĩa moka na kandi ya SHA tũkamatungata, tũgacoka tũga claim SHA. No thaa ici SHA ĩna thirĩ witũ wa mirioni 250. Mbeca icio nĩcio twagĩrĩire kũhũthĩra tũmũgũrĩre ndawa, tũmũgũrĩre reagents. Rĩu rĩrĩa SHA yaga gũcokia mbeca icio, ũcio nĩ thĩna kũrĩ ithuĩ. So ukweli ni kwamba ile maneno mnaongea, kwa mfano hiyo ya SHA ni ukweli, iko shida katika SHA. Hiyo pesa tunahitaji ili tuweze kureplenish our medicine. Na si Murang'a tu, hiyo shida najua iko Kiambu, iko Kirinyaga, iko Nairobi, iko Kenya yote. Koguo ũguo mwaragia mũkorwo mũkĩarĩria on behalf ya andũ arĩa aingĩ. Ngũrĩkia na kũmwĩra ũũ, nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ moragia Kang'ata wĩ mwena ũrĩkũ, no ndĩmũrie ciũria igĩrĩ. Ndĩmũrie, niĩ nĩ niĩ ndĩmwandĩkĩte ĩ kana inyuĩ nĩ niĩ mũnyandĩkĩte? Nĩ inyuĩ mũnyandĩkĩte? Wa kerĩ, nũ wathaga ũcio ũngĩ? Niĩ nĩ niĩ mwandĩki nĩwe wathanaga ĩ kana mwandĩkwo nĩwe wathanaga? Nĩ mwandĩkani nĩwe wathanaga? Mũtiakĩona, inyuĩ nĩ inyuĩ mũkanjĩra kũrĩa ngarora, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ wandoci kĩ akwa. Niĩ kura yakwa no ĩno no ĩmwe. Koguo rĩ, matua ma mũingĩ nĩ matua ma Ngai, na nĩ njũĩ mũingĩ ndũhĩtagia. Tũrũgame to welcome His Excellency Deputy President wake. Karibu.
Moderator wetu, retired moderator na kanisa, the family ya mama wetu Alice Wangari Gakuya, led by the MP and your siblings, governor wetu wa Murang'a, mtu ya barua, Si ikifika wakati tutamwambia andike barua ingine. So na watu wetu wote na wale wamekuja, waheshimiwa, God is good and all the time. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo. Poleni wachungaji, tumekaa sana. Mimi nilitaka niseme mambo kadhaa, lakini hakuna muda, kwa sababu waheshimiwa wamezungumza mambo yote ambayo tungesema. Mine ni kuambia familia pole for the loss of your mother, Mheshimiwa Gakuya, and your brothers and sisters. Nimekuja kusema pole. Moderator, we want to thank you. Siku ilisemekana mazishi itakuwa 31st. Zote tulikuwa malikizo na familia, tukaomba Mheshimiwa Gakuya aombe kanisa, mtukubalie, msongeshe kidogo, kwa sababu hatungependa huyu Mheshimiwa Gakuya azike mamake bila viongozi wenzake. Nataka niseme asante kwa kanisa kwa kukubali. Wale wote ambayo wamefika, watu ya Kanairo, Kanairo mko? I want to thank you. Nimekuwa nikipata report vile mmekuja kushikilia Gakuya pale Dhome kila jioni, mkakuja maombi, mkachanga. That is the way to go. Sisi hiyo ndio desturi yetu na utamaduni wetu. Mmoja wetu akiwa na machozi, tunakuja na kitambaa kumpanguza. Wale wote mmefika hapa, nataka niseme asante. Mheshimiwa Gakuya, take care of this great family. Now that your mother is not there, your late father is not there, hata kama unataka kazi ya kuongoza Nairobi, charity begins at home. Uchunge familia. Put this family together na mkae pamoja na mpendane. Na huyu mama tumpongeze kwa kulea watoto vizuri na kuwasomesha. Na Mũgĩkũyũ augaga ngima yumaga kĩ? Sasa hata kama huyu mama ameenda bila mimi kumjua, mheshimiwa amekuwa akiniarifu mambo ya kuugua kwake na anampenda sana. But akiwa kwa Mwenyezi Mungu ni mshukuru kwa kutuzalia kiongozi na kumlea vizuri, kiongozi wa maana katika Jamhuri ya Kenya, huyu Mheshimiwa Gakuya. Na huyu Gakuya mimi nampenda kwa sababu one, ako na msimamo. Number two, hawezi uza watu yake, hawezi uza jamii. Ndangĩendia rũrĩrĩ ũyũ nda yake. Najua hapa kwetu Bwana Sifuna tulipigania uhuru. Freedom fighters wanatoka hapa Mlima Kenya, but pia tuko na traitors for the cause. The more freedom fighters we have, the more traitors we have. Lakini uzuri, the freedom fighters are more and they always prevail. Wakishaanza safari wanamaliza. So huyu Gakuya ninamtambua kama kiongozi ambaye amesimama na watu ya Nairobi. Wakibomolewa alisimama na hawa. Hawkers wakifukuzwa alisimama na hawa. Watu ya kawaida wakihangaishwa alisimama na hawa. Uamuzi utakuwa ya watu ya Nairobi. Mimi sina kura ya Nairobi, lakini kama huyu Gakuya atafaulu, Nairobi itakaa sawa sawa. Mimi ningesema mambo mingi, lakini hakuna wakati, kwa sababu tunataka huyu mama apumzishwe. I just want to say one thing. Niseme kitu kimoja. Ndimwire andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mwĩkuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona twatĩrĩrio nĩ gathongo mũkeyũmia ona niĩ ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Sisi Bwana Sifuna, ni kweli sisi tulisimama na William Ruto na alikuja hapa na Biblia, na unajua sisi ni Wakristo. Sisi ukitoa ushuhuda unasema Yesu ni Bwana na unasema Mwathani agocwo, tunakukuba. Alikuwa hapa every week Siku hizi hakuji, tunamuona Kisumu na Siaya. He was here. And he convinced all of us ya kwamba ni Mkristo na atatuchunga vizuri. Alijua roho yetu ni biashara. Akatudanganya, alijua weakness yetu ni biashara. Akasema nyinyi watu ya mlima, nitatoa nyinyi chini mpaka juu. Wewe ukiwa na bodaboda utawacha bodaboda ununue Sienta. Wewe ukiwa na Sienta utawacha ununue matatu inaitwa box. Wewe ukiwa na box utanunua bus. Wewe kama ni mtu ya hoka reja reja utawacha ufungue kiosk. Mtu ya kiosk atanunua duka. Mtu ya duka atanunua mini supermarket. Na mtu ya mini supermarket atakuwa na supermarket. Sisi vile tunapenda pesa na kupanua biashara, tukaanguka kwa box. That is how he conned us. It was the greatest electoral fraud since independence. Mimi saa ingine najilaumu. Nasema mimi Rigathi Gachagua mtoto ya Wamunyoro ndio niliweka watu yangu kwa hii shimo. Lakini najipea nguvu, nasema kama huyu mtu alidanganya maaskofu na mareverend na mapasta, watu wametiliwa mafuta, mimi Rigathi Gachagua ni nani? Kati watu waitu. Mimi naona Wajaluo pale akiwadanganya. Anasalimu hao. Jothurwa undie. Jothurwa umo. Nyinyi Wajaluo, ulizeni sisi. Alikuwa hapa. Niliona juzi huko anajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende. Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mutura. This man is a conman. Is the greatest conman on earth. Sasa hapa tumemjua amehama hapa. Amehamia kwa Wajaluo sasa. Na kwa sababu wanajua Wajaluo wanapenda mambo mzuri. The Luos are good people. They like good things in life. Ndio amepeleka maneno ya Singapore. Because Wajaluo wakisikia Singapore wanasema hiyo ni sawa. Sisi alitudanganya na mambo ya hii ya bottom up, because sisi ni watu ya chini chini, hatuna mambo kubwa kama Wajaluo. Hatutaki hiyo Singapore nini, sisi nataka pesa ya kukula kidogo kidogo, akatudanganya na hiyo. Sasa sisi tumemjua, amehamia pale. Christmas yote alikuwa pale. Anaenda mpaka mpira ya MP, anaenda mpaka mpira ya chief. That is the way he came here for 9 years. By the time he left, we are all crying. So that tuko na machozi. Nyinyi Wajaluo nyinyi mtaniambia. By the time he is through with you, kama sisi tulimpatia 4 million votes, ametuacha, ametusaliti, anatuhangaisha. Nyinyi yenu ni milioni 2, mkimpatia akishaingia mtaona yeye tena. So hapa kwetu amejua. Tumeamua Bwana Sifuna, labda nyinyi mtuangushe watu ya Western, lakini anafanya vile Moi alifanya. In 1992 Moi was cornered, hangepata pahali ya kupitia. Hasa hii mlima ilikuwa imeamua ataenda nyumbani. Moi akajua kwa sababu kura ya mlima ni mingi, ataigawanya. Wakaenda wakapanga njama, wakatafuta Matiba kutoka London, Kibaki, tukasimama tukagawa kura. Matiba akapata 1.4, Kibaki akapata 1.1, 2.4. Moi akapita na 1.9. Sasa amejua hii mlima imemalizana na yeye. There are two decisions that have been made here. One decision, hao watu wameamua ni nani hata kuwa rais. Kweli ama uongo? Sio imeamuriwa? Ni nani bado? Lakini ni nani hata kuwa imeamuriwa. So anasema hii kura ya mlima kwa sababu ndio ilimfanya akuwe rais. Ikiwa yote imeshikana iende kikapu moja, ataenda nyumbani. Sasa amepanga njama ya kugawanya kura yetu. Ndio amepanga hii maneno ya Mount Kenya West and East. Mtu naitwa Ruku na Governor Barire na hii Soprano ati wagawe wa Meru na Waembu watoe kwa mlima hii. Watu wetu wamekataa. Hata hiyo msichana umesikia hapa akiongea mambo ya Mount Kenya West, hiyo ni mambo ya Ruto, hiyo Mount Kenya West hiyo.
Juzi alikuwa Kiambu, anataka ati Kiambu ijitoe kwa mlima, ikakataa. William Ruto, let me tell you because I've told you before. Siku ulianza kucheza na hii mlima nilikwambia, hii mlima ikikuondokea utakuwa unaangalia nyuma huioni. Lakini ulikuwa na maringo kwa sababu ulikuwa na Raila na ODM. Ulikuwa na maringo mingi sana. Ati utafukuza mlima utafute Raila na ODM. Sasa ile ODM ulikuwa na ngoja iko wapi? Iko wapi? Mlima hakuna, ODM haku. Sasa anataka kutugawa. Watu wetu msikubali kugawanyika. Mtakubali? We must remain as one. Our vote is only useful to this region when it's in one basket. And once we have made a decision, we don't go back. Atalete wheelbarrows hapa mingi sana. Chama hii, kama ile ya Kuria, sio ni wheelbarrow? Na ile ya Kabogo si ni wheelbarrow? Na ile ya Kiunjuri iko tu wheelbarrow ingine hapa Murang'a inatengenezwa, ingine hapo Kirinyaga, tu wheelbarrow dogo dogo. Msikubali. Mliniambia nitengeneze gari ya nyumba yetu. Shida tumepata kama jamii, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke. Mkaniambia nitengeneze gari yetu ya kwenda mbele. Gari si nimetengeneza? Ĩtagwo atia? Ĩtagwo atia? Ĩtagwo atia? Kazi yetu mwaka huu ni mambo tatu peke yake. Na ndio nataka nitangaze nikiwa hapa. Our work ni kujenga chama chetu cha DCP. Nitazunguka kila eneo katika mlima Narok, Kajiado, Nairobi. Nikimaliza niende Pwani. Nikimaliza niende Magharibi. Lakini tunataka tutayarishe gari yetu kwa sababu uchaguzi ni wa next year. Si uchaguzi ni next year? Lazima tukue watu werevu. Tutayarishe gari yetu ya kwenda uchaguzi. Na mimi nataka niseme, na nimeomba nyinyi watu ya nyumbani, ndio tusipate shida ingine kama ile tuko, munisaidie na askari wa kulinda jamii. Mimi nataka, niko na askari 20 peke yake. Hawa akina Methu, Karungo, huyu Munyoro, huyu Nyutu, ndio wamenisaidia kusimamisha Ruto asimalize Mlima Kenya. Biashara zetu, kila kitu angetumaliza. Hawa askari 20 wamenisaidia. Nataka muniongeze askari wafike 150. Nimukunyongerera. Nimukunyongerera. Na mimi nataka niombe watu wetu, mkinikubali, I know what I'm doing. I'll help this community to get back into government and protect our interest, but I need foot soldiers. Tulianguka kwa sababu hatukuwa na askari. Askari walikuwa wangu, ndio Ruto walichukua akalipa pesa. Kama hiyo msichana alikuwa hapa ya Lamu, alipewa 10 million, ndio anakuja hapa kuongea ile maneno naongea hapa mbele ya watu, si ndio? Si ndio? Naomba ndio tufaulu going forward. Vile wazee waliniambia nitengeneze chama, munisaidie na askari 150 hapa Murang'a. Naomba munisaidie governor wa DCP. Mutanisaidia? Senator wa wapi? Wabunge 7 ya chama gani? Na MCAs 35 wa DCP. Mambo yetu ikiharibika kutoka hapo, mniulize swali. Mimi nilikuwa sina askari. Askari nilikuwa nafikiria ni wangu, ni watu ya Ruto. Na ni watu ya kuweka tumbo mbe. Walituuza sisi yote kama bei ya jioni. Matwendirie bei yake. Oi, andũ aitũ. Nĩ mũkũhe thigari cia kũgitĩra nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo. Nĩ mũgwĩka ũguo? Niĩ mwahe thigari mũkanjũria kĩũria. No ndingĩhota kũgitĩra nyũmba ĩno itũ itarĩ na thigari. Ndĩ moko matheri, ndirĩ bunduki, ndirĩ rithathi. Nyũmba nĩguo ĩhũrirwo nĩ Ruto. Mawĩra maitũ, andũ aitũ nĩ mabutirwo wĩra. Rigathi wa Gachagua rĩ, akũmagitĩra atĩa atarĩ thigari? Ndĩna thigari haha 20 peke yake. Na nĩ nũgamĩtie Ruto ndagatũnine.
Mutikinyongerere, ni mukunyongerera. Ni mukunyongerera. Ni andu a maruga Rigathi wa Gachagua heo thigari cia kugitira nyumba itu. Ya mwisho ndio nimalize. Ya mwisho ndio nimalize. Sisi tutakuwa na one candidate wa kupigana na Kasongo. And I want to ask for patience. Msikuwe na haraka. Uchaguzi iko mbali. Mwai Kibaki alitangazwa kuwa single presidential candidate on 14th of October 2002, uchaguzi ukibaki mwezi 2 na siku 13. Tukitangaza kiongozi saa hii atahangaishwa sana na Kasongo. Katiguo. Hatuwezi sisi, hapana wajinga. Kwa hivyo mimi naomba mrelax. Nimeona watu wakinipigia simu, oh, upinzani imesambaratika. Oh, upinzani imesambaratika namna gani? Upinzani ni nyinyi. Nyinyi mnangoja tu kiongozi. Wacha tuunde chama mwaka huu ya 2026. Uchaguzi kibaki pale siku chache ndio tutatoa mtu mmoja. Na pia tunataka tungoje hii akina Sifuna, si wanakuja? Kwani mnataka tuharakishe? Si tuwangoje wakuje? Tena kuna watu wengine ma PS, ma minister, watu ya Kasongo wananitafuta usiku na giza, wanasema wanaku. So ngojeni, relax. There is no problem at all. All I want to tell you is that there is a commitment. Kutakuwa na candidate mumo, na hapa mlima tutapiga kura moja. One vote presidential. Last time tumegawa 1.1 kwa Raila, 3.8 kwa Ruto. Hii yetu yote tunapiga kikapu moja. Na kama tutasikizana ni Rigathi Gachagua, mtoto ya Mau Mau. Kura yote ya mlima itaenda kwa nani? Tukisikizana is our cousin Kalonzo Musyoka. Kura yetu yote ya mlima itaenda wapi? Tukisikizana is our other cousin Fred Matiang'i. Kura yetu yote itaenda wapi? Tukisikizana ni George Natembeya. Kura yetu itaenda wapi? Hata hii mzee anaitwa Oburu nimesikia anataka. Si amesema anataka? Sasa Bwana Sifuna, ambia hiyo mzee akuja ongea na sisi. Tukisikizana ni mzee Oburu, kura yetu yote inaenda wapi? Ile mtu hawezi pata kura yetu hata moja ni Kasongo. Hii kura yetu yote ni ya kufukuza Kasongo. Na mtu asiseme Bwana Sifuna ati Riggy G ni mkabila, ati hii watu ya mlima ni wakabila. Nimeona wakikutusi hapo kwa mtandao ati umeenda kwa wakabila. Huyu William Ruto tukimchagua alikuwa Mkikuyu? Alikuwa Mumeru? Alikuwa Muembu? Yeye ni nini? Si ni Kalenjin? Si alikuwa ametuhangaisha 2007? Si alikuwa ameua watoto Kiambaa na tukamsamehe? Kama tulichagua mtu aliua watoto wetu na tukamsamehe, na wewe Sifuna hujaua mtu, tunaweza pea wewe? Why not? So mimi nataka niambie William Ruto, please don't call us tribalists because tumekukataa. Siku tulikupenda, tukikupatia kura, ulikuwa unasema sisi ni wangwana. Saa ile umetusaliti, umetugeuka, unasema sisi ni wakabila. Sisi vile tulipea wewe, tunaweza pea Kalonzo, tunaweza pea Matiang'i, tunaweza pea Sifuna, hata hiyo Oburu tunaweza pea yeye. Sisi Bwana William Ruto hatuna deni na wewe. Ati unasikia vibaya ati kura yetu tunaweza pea mtu mwingine. Ati anasema hii kura ya mlima bora isiende kwa mtu ya nje. You have no entitlement to our vote. We gave it to you knowing your Kalenjin and your history with us, which was a bad history. We can give our vote to anybody ambaye tunapenda na yule ambaye tutaelewana. Na wewe Sifuna, mambo yako iko sawa. You are a good leader. Hapo Nairobi sione mambo yako ikiharibika. Mambo yako tu itaharibika ukienda kwa Kasongo. Ukienda kwa Kasongo tutakukimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Lakini kama utakuwa pande yetu, my supporters in Nairobi, and there are many, will be kind to you because you are a good leader. Na hii Nairobi ni ya community zote. Tumesema wakuje, tusikizane. Iko Wakisii, iko Waluhya, iko kila mtu wa Somali, our cousins. Tutagawa hiyo vitu, tutakubaliana. There is no problem.
So Ruto asituuzie kusema sisi tuko na ukabila. Ni andũ aitũ nĩ ndakena mũno tondũ ndinona kahinda nĩ ngwenda kũmũhe ũhoro, nĩ ngwĩtia redio mweri 7 rũcinĩ nĩgetha ndĩmwarĩrie. Nĩ mũkwenda njĩke ũguo? No ndĩmwĩre ũrũmwe witũ, ũrũmwe witũ ma tũngĩtĩkĩra kũgayanio nĩ Kasongo tũngĩnyagio ta mai ma theru. Ma mũngĩthiĩ mũheo mũhoyo mboco nĩ wa maboco, mũthiĩ kwa Ruto ma nyũmba ĩno itũ tũkaugaga yarĩ kuo ndĩarĩ kuo. Andũ aitũ no mũheo mbeca mwendie rũrĩrĩ. Niĩ mangomaga rĩmwe ngona andũ marĩte raini makĩgĩra mboco, ngoria andũ aitũ kaĩ magũrirwo na nda na irio cia nda, ngauga woi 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 woi, nyũmba itũ, nyũmba itũ nĩ ngarĩ mũrathaka nayo ngarĩ. Mũndũ ũyũ maũndũ marĩa atũbangĩire ma tondũ nĩ ngũkĩmenya angĩcoka woi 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 woi, nyũmba itũ, nyũmba itũ ma mũngĩhenio acoke. Niĩ ndikwenda kuga ũndũ, nĩ ndaria na ngũikara ngĩaragia tondũ no nginya ndĩmwĩrage hĩndĩ ciothe kwĩna ũgwati. Na Sifuna, mimi nakubaliana na wewe. Uhuru Kenyatta alisaidia nyinyi watu ya ODM kitu. Alafu watu ya Siaya, watu ya Homa Bay, watu ya Migori, watu ya Kisumu, watu 7,000 hawakuenda kupiga kura, mkashindwa na kura 200,000. Angepita namna gani watu wakiwa nyumbani? Raila Odinga lost by 200,000 votes. Voters in Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, 700,000 did not turn out to vote. Angepitia wapi? How do you blame Uhuru Kenyatta? Uhuru Kenyatta actually did the unthinkable. The people of this region have never voted for Raila Odinga. How he persuaded a million people to vote for him is a miracle. Wamuheshimu Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta hapana kihii alika yao. Matindaga makimuruma. O mundu Wewe William Ruto alituambia Uhuru Kenyatta ndio shida ya Kenya. Uhuru alikuondokea, sasa umeharibu Kenya. Why are you sending young boys to abuse Uhuru Kenyatta? So hao watu ya ODM, shida yenu sio Uhuru Kenyatta, Sifuna. Shida yenu ni Kasongo. Hiyo chama amenunua. Junet na Wanga wamechukua deposit. Sasa na hiyo chama imeenda Sifuna. And let me tell you my brother, hiyo chama Kasongo atakufukuza. Atakufukuza. Because wao wanasema one term na yeye anataka kurudi. Akichanunua hiyo chama atoe pesa. Siku ya delegates conference atahonga kila mtu. Mimi nilidhani hawezi kunitoa. Maseneta walipewa kila mtu 10 million. MPs kila mtu 5 million. Wakaharibika vichwa. Wewe Sifuna, wewe ng'ang'ana. Tungetaka usurvive huko ndio ODM ikuwe part of us. But in case atakufukuza, you have a home in DCP, you are welcome. Tutakukaribisha. Thengio muno andu aitu, Bishop uturekere ni twahitia. Uturekere muthenya ungi ni tugacenjia mitugo. Tũrĩ ateti na mĩtugo itũ ndĩkoragwo ĩrĩ mĩega mũno. No andũ aya no magũtũnyoteire kana tiguo? Nĩ mũkũgeithania? Nĩ mũkũgeithania? Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, mũrore magũkumia, amwararamĩrie mĩhaka, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yure irathimo ihiana mbura njega.
Ibada bado imesalia kidogo.